Asante mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikutakie heri ya wiki mpya. Tumekuwa na weekend, bila shaka ulikuwa na wakati mzuri wa kumjifunza Mungu katika ibada, na leo ni wiki mpya, tunaendelea. Kipindi chetu cha mwaka huu kinaenda kwa jina la kuishi maisha ya uhalisia, maisha ya kweli. Na andiko letu la msingi ni Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na wa 12, na hili tutakuwa tunalisoma kila siku tukianza kipindi. Maisha ya kweli, maisha ya uhalisia. Biblia haifunguki.
Najaribu kuweka sawa hapa. Ufunuo 22:11-12 ndio mstari wetu ambao tunatembea nao hapa. Na Biblia inasema ya kwamba tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na
11 na 12.
10
Basi.
mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Naja upesi, naja upesi. Yesu anakuja upesi, lakini pia anakuja na ujira. So nikasema kile ulichokiamini na kile ulichokichagua fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii kwa sababu kuna malipo. Yesu atakuja na ujira kuwalipa wenye haki na watakatifu. Na shetani naye anao ujira, na ujira wa shetani ni mauti na mateso. Kwa hiyo andiko letu linasema mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Mtakatifu azidi kutakasika, mtakatifu azidi kutakaswa, kwa sababu Yesu akija anakuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na uchaguzi wako. Na ni kwa nini nikasema kuishi maisha ya uhalisia? Nilisema ni lazima uwe wazi. Umechagua nini? Umechagua kuwa mchafu na mwenye dhambi na mwenye kudhulumu na mjeuri na mlevi na mzinzi. Umechagua maisha ya uovu na anasa. Fanya kwa bidii, maana ujira wako upo hapa hapa duniani. Lakini wewe ambaye umeamua kuishi maisha ya haki na utakatifu, fanya bidii sana, uzidi kuwa mtakatifu sana, uzidi kufanya haki sana, hata mtu akikuona anajua kwamba Bwana, yule mtu ni mwenye haki, yule kijana ni mwenye haki. Yusufu alitoka nyumbani kwao akaenda Misri, lakini kwa sababu aliamua kuishi maisha ya haki na matakatifu, siku zote alisema, nifanyeje uovu huu nimkose Mungu? Hakuna mtu aliyekuwa anamuona kule Misri anaishije, lakini alilinda haki na utakatifu. Tunamuona Yusufu mwingine, Yusufu babake Yesu, babake Yesu, babake Yesu. Anasema kwa kuwa alikuwa mwenye haki, hakutaka kumwaibisha Mariamu. Alipomuona ni mjamzito au ana mimba, na alikuwa na hakika kwamba hakuwahi kumgusa kwa sababu alikuwa mwenye haki, hakutaka kumwaibisha. Unaweza ukaona Yusufu alikuwa na sifa mbili. Alikataa kufanya uzinzi, alikataa kutembea na mchumba wake kabla ya ndoa. Alikuwa mwenye haki na mtakatifu. Lakini neno la pili, hakutaka kumwaibisha.
Kuaibisha watu ni kosa. Aliamua kumwacha kwa siri, na kwa sababu Yusufu alikuwa mwenye haki na Mariamu alikuwa mwenye haki, alijitunza, alikuwa msichana bikira, mwanamwali. Pia Mungu hakutaka aibishwe, kwa hiyo alilinda heshima za hawa vijana. Unapojaribu kuangalia maisha ya vijana leo, na ndiyo maana ninasema kuishi maisha ya uhalisia. Hakuna sababu ya kujificha kwenye blanketi la wokovu na dini wakati ukweli wa mambo wewe si mwenye haki wala si mtakatifu. Kuna vijana wako wengi kwenye majumba ya dini ni waovu na waharibifu. Wanafanya kazi ya kuwadanganya wasichana, wamewaharibia wasichana wengi maisha yao. Na ndio maana ninapokuwa na semina na vijana inabidi niwaambie wasichana wazi. Mtu akikwambia ninakupenda, wengi wana maana ninakutamani. Akikwambia ninakupenda na ninataka kukuoa, lazima uwe mwaminifu na ulinde heshima ya utakatifu wako. Usikubali kudanganywa, usikubali akugharibu. Anakuambia nitakuoa, njoo nyumbani kwangu, nitakuoa. Anakuhonga na simu, anakuhonga na bando, anakudanganya mpaka anakuchezea na anakuacha. Vilio vya wasichana wengi duniani ni kwa sababu vijana wengi wa kiume si wenye haki. Ninaposema wengi sina maana wote. Ninajua wako wachache wanaolinda haki na utakatifu.
Ni baadhi.
Baadhi hawako tayari kuharibu maisha ya mtu.
Yeah.
Akisema ninakupenda, anamaanisha kweli amempenda na amemsikia Roho Mtakatifu na yuko tayari kumuoa. Lakini kijana anaweza kuwa na wachumba 10, 20. Kila mtu anamwambia anataka kuoa. Sasa utaoa wangapi? Mimi nimesema uchumba ni wakati umemsikia Mungu. Ukimwambia msichana ninakupenda, ninatamani tuje tuishi pamoja, manake umekwisha kumsikia Mungu. Vilio vingi kwenye ndoa ni kwa sababu watu wameoa wake ambao sio wa kwao. Sasa ukishaoa, bwana kaa naye hata kama sio wa kwako, utaomba, utasugua goti, utamchonga mpaka afiti kwenye ule ubavu. Kuna tabia mbaya sana za manabii wa sasa. Anamwambia kijana, unajua huyu mke uliye naye sio wako. Mwache, wa kwako ni fulani. Tabia mbaya sana. Nani aliyekuambia watu wakioana wanatengana? Kama umeoa sio wa kwako, itabidi ulipe gharama za kumchonga mpaka akae sawa. Na hapo panahitaji uvumilivu mkubwa na maombi mengi. Kwa kama umeolewa na mtu ambaye hakuwa wako, hukutaka kuvumilia umsikilize Mungu, itabidi uvumilie, mchongane mpaka mfiti, muendelee kuishi, maana hakuna kuachana.
Sawa.
Sasa sifundishi mambo ya ndoa, ninafundisha maisha ya uhalisia. Ukiona mtu anakuambia ninakupenda, nitakuoa, njoo kwangu, sijui nini, mimi nitajuaje, nitaoa bomu, sijui nijaribu, jua huyu mtu ni mwovu na hakuwahi kwenda msalabani. Kaa mbali na yeye, maana atakutesa maisha yako yote. Kwa sababu kama wewe anataka kukujaribu, hebu fikiri amewajaribu wangapi ili akufikie wewe. Vijana waharibifu hawakuwahi kufika msalabani. Na Kivuye anawatetea.
Hapana, siwatetei.
Sijasema ni wote.
Ni baadhi.
Sijasema ni wote. Lakini kulingana na vilio vilivyojaa duniani,
Ni wengi.
ukigusa hapo hizo meseji zinazomiminika za wasichana waliozalishwa wakaachwa, wasichana waliodanganywa wakaharibiwa wanawali wao wakaachwa sulemba, ndoa zenye vurugu na matatizo. Ukimuuliza mlifunga ndoa, anakuambia hatujafunga ndoa. Ndio utajua ya kwamba wengi, wanaume wengi ni waharibifu. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa ndio maana ninafundisha maisha ya uhalisia. Umedecide kuwa mkora, Weka wazi jamani, mimi sijaokoka. Hata msichana akikung'ang'ania, maana kuna wasichana anang'ang'ania kijana, anasema mimi huyu ndiye nimempenda, hajaokoka, nitamshuhudia mpaka aokoke. Nisikilize, anayeokoa ni Bwana Yesu, na kuokoka ni neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba nitaolewa, nitamsaidia huyu mtu aokoke. Hamna kitu cha namna hiyo. Tena atakapokuwa amefanikiwa kukupata, atakuonyesha maisha yake halisi. Nimeona wengi wamedanganywa na vijana wana eti kwamba wameokoka, wanakuja makanisani, akishaoa anakuambia hiyo kanisa sikanyagi na hata wewe hautaenda huko, itabidi tuelekee huku. Utajua mwenyewe kwamba huko anakokuelekeza ni wapi. Biblia inaposema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, neno la Mungu ni dhahiri, na Mungu anapotamka kitu hicho anajua ni mateso kiasi gani tutakutana nayo ikiwa wewe umeokoka, unaishi maisha ya haki na utakatifu, alafu unaenda kuolewa na mtu ambaye yeye aidha hajaokoka au anaekti, anaishi maisha ambayo sio, ni mkora. Atakutesa for the rest of your life. Kumbuka unaweza ukaolewa na miaka 18, 19, 20, ukichelewa sana labda 25. Lakini huko mbele una maisha zaidi ya miaka 50, miaka 60. Maisha ya miaka 50, 60 kuishi kwenye mateso ni mbaya. It's better upige magoti uombe na ukubali kuishi maisha ya uhalisia, maisha halisi uliyoyachagua, na uombe Mungu. Mungu anasimama na wenye haki, na mwenye haki akimlilia ni lazima asikie kilio chake, atakupa mtu wa kufanana naye. Haleluya! Kwa hiyo ninapozungumza juu ya maisha ya uhalisia, niliongea juu ya watu vuguvugu, mguu nje, mguu ndani. Ukimtafuta huko kwa waovu yupo, ukimtafuta kwa watakatifu yupo. Akija kanisani ni mtakatifu wa watakatifu, akitoka nje anaendelea na anasa za dunia. Ukienda kilabuni yupo, ukienda nyumbani kwake unaweza kukuta na chupa za bia za vileo ziko kwenye friji yake, lakini kanisani anapiga makofi, anadansi. Ukitafuta kwenye madisko yupo. Huyu mtu anaitwa vugu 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 vugu. Huyu mtu Mungu hamtaki kabisa. Afadhali ungeishi kwamba mwenye dhambi ili Mungu akuokoe akusaidie, kuliko huyo mtu ambaye amesimama katikati anaishi njia mbili. Kwa Yesu anasema ninakuja upesi, ninakuja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, kama maisha yake yalivyo, kama alivyoamua. Ni vizuri 2023 uchague kuishi maisha yaliyo wazi, maisha yako yawe dhahiri kwa kila mtu. Jana nilikuwa kwenye ibada na mhubiri wa jana alinibariki moyo wangu. Maana alisema nimepewa neno, na neno nililopewa linasema Yesu anarudi. Haleluya! Tumaini kubwa la kanisa leo ni kurudi kwa Yesu. Tumaini la Wakristo waliookoka ni kurudi kwa Yesu. Maisha yanapoendelea kuwa magumu, tunapopita katika mateso na majaribu mengi, tunakuwa na tumaini ya kwamba siku moja Yesu atarudi kutuchukua na tutaenda naye na tutakuwa pamoja naye, maisha yenye amani, yenye raha, yenye furaha, maisha mazuri. Tutasahau taabu zote za dunia hii. Hili ndilo tumaini la kila mtu aliyeokoka. Na kama Yesu anarudi, hapo ndipo tunatakiwa watakatifu tuzidi kutakaswa na wenye haki tuzidi kutakasika. Nikafundisha nikasema kurudi kwa Yesu ni kufumba na kufumbua, ni kufumba na kufumbua. Biblia inasema Yesu atarudi na mwaliko wa parapanda na malaika. Na atakaporudi hatakanyaga hapa duniani. Lakini atakaporudi waliokufa katika Kristo, waliokufa wakiwa wameokoka, waliokufa wakiwa watakatifu na wenye haki, Biblia inasema watafufuliwa kwanza, watabadilishwa hiyo miili yao, watamlaki Yesu mawinguni. Na Biblia inasema sisi tulio hai, ni tumaini langu kwamba Yesu anikute nikiwa hai. Sisi tulio hai ndipo na sisi tutabadilishwa na tutanyakuliwa na tutamlaki Yesu mawinguni. Bibi harusi wa Yesu tutaondoka naye, tutaenda naye. Hili ndilo tumaini la kila mtu anayeishi maisha matakatifu na ya haki. Kama maisha yako siyo yenye haki na ya utakatifu, tumaini hili huna. Niliwashuhudia jinsi ambavyo nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nakijiuliza, je, nikifa nitaenda mbinguni? Je, Yesu akirudi sasa hivi nitakuwa na uwezo wa kumlaki mawinguni? Na sikuwa na jibu. Na hapo ndipo tunatofautisha wokovu na dini. Na nikasema vile nilivyokuwa kanisani mwaminifu, hakuna ibada ninakosa, niliimba na kwaya, nilikuwa naenda kwenye mikutano ya vijana. Mimi niliokoka nikiwa kijana. Ninawakilisha vijana wa kanisa kwenye makongamano ya nje ya kijiji chetu, lakini sikuwa na uhakika kwamba Yesu akirudi nitaenda naye mbinguni au la. Sikuwa na uhakika kwamba nikifa nitaingia mbinguni. Ili uweze kumlaki Yesu mawinguni, ni lazima uwe na uhakika kwamba je, nikifa leo nitaenda mbinguni? Je, Yesu akirudi leo nitanyakuliwa au nitaachwa? Maana Biblia inasema kurudi kwa Yesu, unyakuo utakuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Kufumba na kufumbua ina maana kwamba hapatakuwa na muda wa kutubu, hapatakuwa na muda wa kutengeneza maisha. Hapatakuwa na muda wa kutengeneza maisha yako na Kristo. Ndiyo maana Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, yaani wakati unasikia neno la Mungu ndio wakati wa kukubali kuokoka, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Yesu anakuja lini? Biblia inasema hakuna ajuae, hata malaika walioko mbinguni hawajui, hata Yesu mwenyewe hajui, lakini siku hiyo anayeijua ni Baba. Anayeijua ni Baba. Na Biblia inasema Yesu tayari yuko karibu kurudi. Ile makao aliyoenda kuiandaa na akasema nitarudi kuwachukua, tayari amekwisha kukamilisha yale makao. Anachosubiri ni amri kutoka kwa Baba kwamba nenda kamchukue bibi harusi. Nenda kamchukue bibi harusi. Bibi harusi ni mwanamwali. Mwanamwali yoyote anajitunza, anakuwa mwangalifu, kwa lugha nyingine anakuwa akikesha, maana anajua ya kwamba siku ya harusi yake imekaribia. Kama vile wanawali, kama vile bibi harusi wa dunia anavyojitahidi, anavyojitengeneza, anavyokuwa msafi mbele ya bwana harusi wake, ni zaidi sana kanisa la Kristo. Tukasema Yesu anakuja kulichukua kanisa. Na tukatofautisha kati ya kanisa na dini. Na tukasoma kwenye ile Waefeso sura ya 5 Ya kwamba kanisa ni watakatifu tena walioko duniani. Habari ya hadithi na propaganda za dini kwamba hakuna mtakatifu duniani, maana yake kazi ya msalaba ilikuwa ni upuuzi na ujinga. Lakini Waefeso anaeleza ni kitu gani kilimleta Yesu duniani na kitu gani kilimfanya Yesu akafa pale msalabani. Na Biblia inasema, tulisoma katika Waefeso 5 mstari wa 25b mpaka mstari wa 27.
Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Alilipenda kanisa, aliwapenda watakatifu, aliwapenda kwa kiasi cha kufa pale msalabani. Pale msalabani alimwaga damu na maji ili aweze kulitakasa kanisa kwa maji katika neno, apate kulitakasa kanisa kwa damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu sana, lisilo na mawaa, lisilo na mawaa, lisilo na mawaa, lisilo na dhambi, lisilo na uovu wa aina yoyote, lisiwe na uchafu. Lakini tunaona Mathayo 16 mstari wa 18. Ninaomba tusome Mathayo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16:18, Biblia inasema ya kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Juu ya mwamba ambao ni Petro, Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Anapozungumza juu ya kanisa, hazungumzi juu ya majengo, maana majengo na malango ya kuzimu, shetani hashughuliki na majengo. Shetani anashughulika na watu na mioyo ya watu ambao katika mioyo yetu ndio makao makuu ya Kristo. Hili ndilo kanisa. Anasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kristo anaahidi kulijenga kanisa juu ya kweli na ukiri wa Petro na wanafunzi wengine kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa linamaanisha mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Katika Agano Jipya, kanisa linamaanisha kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo. Kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo, wanaokuja pamoja kama raia katika ufalme wa mbinguni, kama raia katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma Waefeso 2:19,
Waefeso 2:19, Biblia inasema ya kwamba basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Unaona? Yaani wanakuja pamoja kama raia katika ufalme wa Mungu. Raia katika ufalme wa Mungu ni watu ambao wanakusanyika pamoja kumwabudu Mungu, lakini si wenyeji wa dunia hii. Wameikana dunia, wamekana anasa zote za dunia, wamekataa uovu, wameamua kuishi maisha matakatifu na ya haki Kwamba wao ni wageni na wapitaji katika dunia hii, wenyeji wao uko mbinguni, wenyeji wao uko mbinguni. Hawa watu wanaweza wakakusanyika pamoja kama raia katika ufalme wa Mungu kwa kusudi la kumwabudu Mungu. Neno kanisa laweza kutafsiriwa kama kanisa la mahali pamoja, kanisa la mahali pamoja. Mathayo 18:17. Mathayo 18:17.
Mathayo 18:17, Biblia inasema, na asipowasikiliza wao liambie kanisa.
You are right.
Mathayo 18:17.
Yes.
Nipo sahihi?
Yeah.
Na asipowasikiliza wao liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Anajaribu kusikia kuona kwamba mtu amekosa. Unajaribu kumrekebisha, hakubali. Mtumishi, unajaribu kumrekebisha, kumwambia Bwana, tukishaokoka tunaachana na anasa. Tukishaokoka, kuna andiko linasema usionje, usinuse, usiguse. Usiguse nini? Vitu vyote vilivyo vichafu ambavyo ni pamoja na vileo.
Sawa.
Hasikii. Asiposikia, liambie kanisa kwamba jamani, huyu mwenzetu amejitenga na mwili wa Kristo kwa sababu ameamua maisha ya uovu na anasa. Kuliambia kanisa maanake huyu mtu anatakiwa atengwe na kundi hili la watu ambao wenyeji wao uko mbinguni. Kwa hiyo anasema akikataa mhesabu tu kama taifa. Mwambie tu hebu nenda katafute mahali ambapo utakusanyika na watu wa aina yako. Watu siku hizi watu wanaogopa kuwatenga watu, lakini kumwacha mtu mharibifu kanisani maana yake analiharibu kundi. Ninakumbuka nilipookoka nilikuwa na mama mmoja jirani, ameshafariki, hata na mama yangu alishafariki. Sasa huyo mama, mimi nikiondoka kwenda shule kila siku anakuja pale nyumbani. Anamwambia mama yangu, huyu mtu mfukuze hapa nyumbani, huyu mtoto wako mfukuze hapa nyumbani, maana atakuharibia na watoto wengine. Atakuharibia na watoto wengine. Hivi kuokoka ni kuharibika au ni kutengenezeka?
Ni kutengenezeka.
Huyo mama alikuwa mbaya sana. Jamani wa mama, naombeni msiwe wabaya, tukue wazuri. Sasa mimi nikija toka shule namkuta mama yangu amekasirika na hakuwa na tabia hiyo. Nawauliza wadogo zangu, ni nani alitembelea hapa nyumbani alikuwa anaongea na mama? Ambia fulani alikuwa hapa. Namuuliza mama, huyu rafiki yako jirani yako anayekuambia unifukuze nitakuharibia watoto, watoto wake wameharibika, shule imewashinda, wanazalishwa hapo nyumbani. Je, ni nani aliye sawa? Mimi nimeokoka, nimeachana na anasa na vijana, ninasoma, nimetulia shule. Mimi ndio mzuri au hao watoto wake? Unataka wajukuu huku nyumbani kabla ya wakati wako wa kuitwa bibi, au unataka watu wa kukutunzia heshima ya kwamba watoto wako wameokoka, wanaishi maisha masafi na matakatifu? Kwa hiyo hawa watu wakiachwa kwenye nyumba za ibada, watu ambao wanajulikana wazi ni vuguvugu na wameamua starehe na anasa, sio kutafuta uso wa Mungu, wanaliharibu kundi. Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Donge nzima. Na sisi watumishi tuko accountable. Tutatoa hesabu ya mambo ya kijinga na upuuzi tunaoweza kuyavumilia bila kuyakemea. Kwa hiyo liambiwe kanisa, na huyu mtu ahesabiwe kuwa kama mpagani, mtu ambaye anaonywa na hasikii, mtu ambaye anaonywa. Haya, Matendo 15 mstari wa 4.
Matendo 15 Mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao.
Mstari wa 4.
Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa. Kanisa ni wale watakatifu waliokuwa Yerusalemu, sio wale wenye dini, sio kwenye masinagogi. Wakakaribishwa na kanisa ni wale watakatifu wenzao ambao nao walikuwa wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na walikuwa wanaishi maisha matakatifu. Kanisa ni watu wa Mungu. Kanisa ni watu wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 10:32. Tuso.
Wakorinto wa kwanza 10:32.
Na mbili.
Biblia inasema ya kwamba msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
Msiwakoseshe Wayahudi ni kabila, Wayunani ni kabila, wala kanisa la Mungu. Yani, our kanisa is not about religion, is not about tribe.
Tribe.
Kanisa ni watakatifu wa Mungu wenye haki, msiwakoseshe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kanisa, tunatofautisha na dini, tunatofautisha na kabila. Mimi sijui kama kuna kabila ambalo lenyewe linaishi katika haki na utakatifu. Yaani kabila zima limeokoka. Hata familia wala ukoo hamna kanisa. Kwamba hii familia ni kanisa. No, thank you. Kuna kuwa na watu wako serious wameokoka. Kuna wale watoto nao tunajitahidi kuwakokota, kuwatengeneza, lakini utakuta kuna mkaidi kaidi humo ndani anaamua kuishi maisha yake.
Mmoja yupo tu.
Mungu atusaidie. Akiwa sio mtoto basi ni mjukuu. Kwa hiyo ndio maana tunaomba usiku na mchana na kuwafundisha njia ya Mungu ili na wao wawe kanisa, waingie katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni watu wa Mungu. Hata Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na 10 unaeleza juu ya ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo. Ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo. Lakini Petro wa kwanza 1:18 na 19, nimeambiwa naenda haraka haya. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Petro wa kwanza, kwa wale mnaoandika, sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 10 inaeleza juu ya ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo. Lakini Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Hivi tumesoma hilo andiko?
Hapana.
Kama hatujasoma naomba tulisome.
Na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Sura Yes.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo.
Ndio. Wajue ya kwamba walikombolewa, tulikombolewa kwa damu ya thamani, tuweze kutoka katika mwenendo wetu mbaya. Kwa hiyo mtu akikombolewa, akiokoka, ili aqualify kuitwa kanisa, ni lazima atoke katika mwenendo mbaya. Alafu mienendo mingine mibaya nimesikia hapa tulirithi kutoka kwa wazazi wetu. Umesema tulirithi kutoka wapi? Hebu rudia.
Usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Mienendo mingine tulipokea kutoka kwa baba zetu. Tulipokea kutoka kwa baba zetu. Lakini ukweli tunatakiwa tutoke huko na tuishi kama wasafiri ambao dunia si mahali petu. 2, kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Nalo kanisa limetengwa na dunia. Wakorinto wa pili sura ya 6
Wakorinto wa pili sura ya 6
mstari wa 16 mpaka wa 18.
16 mpaka 18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Ya. He, maandiko matamu haya. Ninataka tuyarudie, lakini twende taratibu.
Turudie.
Lakini twende taratibu.
Sawa sawa.
Nukta na koma.
Okay.
Mstari kwa mstari.
Wakorinto wa pili 6:16 mpaka 18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sisi tuliookoka tu hekalu la Mungu, katika maana ya kwamba Kristo anaishi ndani yetu. Sanamu ni wachawi, washirikina, wapiga ramli. Pana nini? Pana ulinganifu gani? Pana ulinganifu gani? Pana mahusiano gani? Pana urafiki gani? Pana. Hakuna uhusiano kati ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Hapana, hakuna urafiki. Hakuna urafiki.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu.
Hebu tutofautishe hapo. Mimi na wewe tuliookoka, Biblia inasema tu hekalu la Mungu aliye hai. Ndio maana ninakuambia ukishaokoka wewe ni mtu wa thamani kubwa mbele za Mungu. Hauna uhusiano tena na wale walioko duniani, wale waliochagua kuishi maisha machafu, maisha ya anasa, waliochagua kuishi maisha ya dhuluma. Hatuna urafiki. Mungu anasema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Unaona, tofauti yetu ni kwamba Mungu anaishi ndani yetu, anatembea katikati yetu, yeye ni Mungu wetu na sisi tu watu wake. Wale wengine wanaishi duniani. Shetani ndiyo baba yao, shetani anafanya makao ndani ya mioyo yao. Ndiyo maana wanawaza uovu, wanawaza uchafu, wanawaza dhuluma, wanawaza dunia. Shetani anatembea nao, anawashauri, anaongea nao, anawaongoza katika uovu. Wao ni wana wa Ibilisi, kama tulivyokwisha kusoma katika Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10 akisema watoto wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu nao. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu. Tuna utofauti mkubwa. Sisi ni wana wa ufalme, ni wale watu ambao tunatazamia kumlaki Yesu mawinguni. Mpendwa msikilizaji, ukishaokoka wewe si wa dunia hii, na ndiyo maana tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia hii, tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo 17,
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Tokeni kati yao mkatengwe nao. Yaani unatakiwa usikae katikati ya waovu kifikra, kimawazo, kuabudu. Hivi unapoanza kuabudu katikati ya waovu, unasikia uwepo wa Mungu au unasikia giza tu? Tokeni kati yao, tokeni kati yao. Wewe uko katikati ya uovu, waovu. Ukilala ukiamka uko katikati ya uovu. Ni lini utaweza kuwa mtakatifu na kumsikiliza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu? Biblia inakuruhusu, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Msiguse kitu chochote kilicho kichafu, kichafu, kichafu. Nilikuwa nikiwashuhudia watu nawauliza, kama mbwa ukimpa bia hanywi, wewe unawezaje kunywa kitu ambacho ni kichafu? Mbwa anayekula makombo jalalani anaona kabisa pombe ni chafu, hanywi. Wewe unawezaje kunywa na bado useme mimi nina akili timamu? Msiguse kitu kilicho kichafu.
Nami nitawakaribisha.
Nami nitakaribisha kwangu. Unataka Mungu akukaribishe na bado unatamani kunywa, unatamani kunywa kidogo, unatamani kulewa, unatamani uzinzi. Na Biblia inasema alalaye na mwanamke hana akili. Wewe mpaka Biblia ikuambia huna akili, bado tu wewe unafuatisha wanawake na unatamani Mungu akukaribishe kwake. Wapi? Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwangu.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Yeah, wonderful. Mungu anasema nitawakaribisha kwangu. Yesu yuko tayari kuja kutuchukua kwenda kutukaribisha kwake. Na Baba Mungu anasema kwake tutakuwa wanae wa kike na wa kiume. Hii ni nzuri, hii ni tamu. Ukiipenda hii, ukitamani hii, hautatamani maisha machafu ya giza ya dunia hii, utajitenga na dunia. Wewe unakaa na mtu ni rafiki yako, unaona kabisa anaonja kidogo. Hey, wengine wanasema mimi sinywagi na kunywa tu mvinyo. Huo mvinyo ukiunywa unalewa. Na mtu akishalewa akili zinahama, anaweza akafanya uovu wa kila aina, maana ufahamu wake umetekwa na uovu. Unatamani Yesu akukaribishe kwake. Ni lazima uchague kuishi maisha ya haki na matakatifu. Naona muda umeenda, ninaweza nikawa nimezalisha maswali mengi na hoja nyingi. Ninatamani nikupe muda tuzungumze kidogo, uniambie kipi kimekubariki, kipi hujakielewa, changamoto yako ni nini kutoka kati yao, kujitenga nao, changamoto yako ni nini kutokugusa kitu kilicho kichafu, ili Yesu akija akukaribishe. Changamoto yako ni nani? Karibu.
Sawa kabisa, karibu kupitia 0768973000, 0768973000. Hapo unatupigia simu moja kwa moja. Changamoto ni nini? Swali kama unalo pia, maoni ama una cha kuongeza pia, karibu. Laini yetu iko wazi kwa sasa kupitia 0768973000. Hapo unatupigia simu. Wakati ujumbe mfupi tuandikie kwenda 0753973002 kwenye laini yetu ya simu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Punguza sauti ya redio yako. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Mariam, niko maeneo ya Daraja Mbili.
Kutoka Daraja Mbili. Mariam, karibu.
Asante. Sasa nimebarikiwa sana na mahubiri ya mama mchungaji. Ila swali langu nilikuwa linanichanganya sana.
Ndio.
Kuna mahali wameandika kwamba furahini na wanaofurahia, alafu yani kuna namna amesema tujitenge na waovu, lakini bado tunaambiwa tufurahi pamoja na wafurahio,
tulie na wanaolia,
tulie na wanaolia.
Hiyo ni
Sasa hapo yani inakuwa ni ngumu kidogo. Alafu pia hilo swala kusema mabinti ambao tumeokoka haifai kuolewa na vijana ambao hawajaokoka Inakuwaje kuna mstari unasema kwamba mtu ambaye hajaokoka akikutana na mtu ambaye hamjui Mungu kabisa, huyu aliyeokoka anaweza kumfanya yule ambaye haamini akaamini kupitia yeye.
kabisa. Anatakaswa, anatakaswa. Anatakaswa mtu ambaye ameamini Akioa akiolewa na mtu ambaye hajaamini, anatakaswa kupitia yule ambaye ameamini. Ndio hiyo una maana huo mstari.
Ndio, sasa inakuwaje tena hapo? Yaani nisaidie mama.
Ninaomba nikupe assignment. Ukafanye research. Wangapi wameolewa na wanaume ambao hawajaokoka, hali wao wameokoka vizuri, wanaishi kwa amani na wako salama. Kafanye research, alafu kipindi kijacho kesho ninataka tuzungumze, unipe uchunguzi wako.
Mariam, kazi hiyo kesho uje na majibu.
Uje tu na majibu, maana Biblia iko hapo, iko wazi. Tunatakiwa tuisome tuielewe. Anaposema msifungiwe nira pamoja na asiyeamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, is not right. Anaposema tokeni kati yao mkatengwe nao, anazungumza habari ya ibada. Hakuna jinsi tunaweza kumpata Mungu, Mungu akashuka akasema na sisi katika michanganyo. Wengine wamelewa, wengine ni wazinzi, alafu mko kwenye ibada mnasema nainua mikono mtakatifu. Hakuna. Tokeni kati yao mkatengwe nao.
Sawa.
Haina maana ya kwamba ujitenge na waovu, maana hapo ingekulazimu utoke duniani, na hilo andiko lipo. Lakini usishirikiane ule ushirika wa kiroho. Hey, umekaa kwenye sherehe yao. Siku moja kuna kijana alikuwa anaoa kazini kwangu. Na unajua tena, hawashiriki. Siku hiyo nikasema leo naenda, lazima nihakikishe kwamba kijana ameoa. Alikuwa mharibifu sana. Nikaenda kanisani, nikahakikisha ile ndoa imefungwa. Nikarudi nyumbani nikajitayarisha, nikaenda ukumbini. Ninawaambia kweli, ile meza niliyokaa, baada ya dakika 5 meza yote ilikuwa inanuka vileo. Unajua, kama umeokoka na unaishi maisha matakatifu, zile harufu tu zinakukera. Sasa ile mziki uliokuwa unapigwa pale na wenyewe walivyokuwa wamevaa na kukatika, ilibidi ninyanyuke na kipochi changu, hata zawadi sikutoa, nikarudi nyumbani. Hakuna jinsi tunaweza kustahimili kukaa katikati yao kama kweli sisi wenyeji wetu uko mbinguni na tunaishi duniani kama wageni na wapitaji. Labda tuwape nafasi wengine.
Sawa.
Kama hujaelewa utanipigia kwenye simu yangu, tutazungumza vizuri.
Kwenye laini ya simu, halo.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi na karibu?
Asante sana. Mimi ni Blessing Kaya, niko Longameri.
Karibu.
Karibu Bryson Kaya.
Asante sana. Kwanza ni mpongeze sana mama kwa masomo ambayo kwa kipindi chetu hiki ni yamekuwa ni adimu sana, kwa sababu ni kama ambapo kama vile kuna injili ya kisasa na pia kuna injili ya zamani.
Ndio.
Na nazungumza hivyo kwa sababu mkazo kwa sasa hivi ya masomo yale ulionayosema ya kujitenga pamoja na wale ambao hawajaamini, lakini pia masomo ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kuishi maisha matakatifu, ni masomo ambayo kidogo yamekuwa ni adimu. Sasa mimi nilikuwa tu nina swali kwa habari ya kujitenga, maana asilimia kubwa sana sasa hivi imekuwa ni mtihani kweli kutofautisha kati ya ni nani anayeamini na nani asiyeamini au aliyeokoka, kwa sababu nakuta maisha wanaoishi waliookoka na wale wasiookoka yaani ni kama yanafanana fanana tu, labda tofauti sana ni Bwana Yesu asifiwe, na pia imekuwa kama ni ya kila mtu, hata yule ambaye si muamini kweli bado na yeye yuko kwenye ile eneo. Kwa kweli hapo mama, ningeomba tu labda namna gani ya watu kuweza kujitenga, kwa sababu hiyo pia imekuwa ni changamoto. Mtu anakuambia labda nimealikwa mahali, ni kazini, ni bosi wangu labda ndo amenialika, ni kiongozi wangu. Sasa nikikataa labda nitafukuzwa kazi, labda ni rafiki yangu nikikatalia kwamba hili jambo wasishiriki litaweza likatenganisha uhusiano wangu kati yangu mimi na yeye. Mama, hapo ningeomba uweze kuwasaidia wengi, kwa sababu ninaamini limekuwa ni shida, na pia kwa vijana Kama alivyouliza aliyepita hapo kwamba pia vijana wengi waliookoka wanasema nikiokoka, nikiolewa na kijana ambaye pengine hajaokoka au nikimwoa ambaye ameokoka basi nitamuokoa.
Nitamuokoa.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana
Ndio maana nimemwambia huyo aende akafanye research, na wale wanaonisikia nendeni mkafanye research. Muniambie ni wangapi walifanikiwa kuwaokoa, kuwabadilisha. Maana mimi hata kabla sijaokoka nilikuwa nafanya uchunguzi. Wanawake ambao waliolewa na wanaume wa imani tofauti, umemkuta tu yani hana raha, hana amani, haendi kanisani, haendi kule kwingine, amejikalia tu hapo nyumbani katika ukiwa usio wa kawaida. Sasa nilikuwa nachunguza wakati huo hata sijaokoka. Yaani kila mahali ukikuta kuna hiyo, yaani utakuta yule mama anakaa hana matumaini, ni kama mtu aliyepoteza mwelekeo. Sasa ninawatuma mkafanye research, alafu tuje tulinganishe hili neno. Nafikiri kipindi kijacho naomba nifundishe juu ya haya mambo kwa msisitizo. Kama hiyo ya kwako unaosema ya kutoka kati yao, kutengwa nao, nitaifundisha vizuri kipindi kijacho, ili tujue kwamba tunaishije duniani, maana hawa watu wanatuzunguka. Na kinachowapunguzia wengi mwendo ni pale ambapo mtu anaokoka na anaendelea kukaa kwenye magrupu na marafiki ya wale watu ambao hawajaamini. Hakuna jinsi unaweza kuishi maisha mazuri na matakatifu. Wewe umeokoka leo, kijana wa miaka 18, 19, 20, 22. Grupu lako mlikuwa mnawaza kunywa, mlikuwa mnawaza kwenda disco, mlikuwa mnawaza wasichana. Haya, wewe umeokoka ni msichana the same. Mlikuwa mnawaza juu ya vijana, mkikaa mnapiga hadithi za boyfriend, girlfriend. Juzi nilikuwa na rafiki yangu, tulicheza disco, tulikunywa. Uko katikati yao. Ukiona unafiti kweli hujafanya maamuzi. Utajikuta tu unajitoa mwenyewe, unaenda kutafuta kundi linalokufaa. Kipindi kijacho tutazungumza jinsi gani ya kuishi katikati ya hawa watu na ukawa salama. Nimekuwa kijana kabla sijaokoka, nimekuwa kijana baada ya kuokoka, nimefanya kazi maofisini na watu ambao hawajaokoka. Hayo mambo ya kwenye masherehe mnakuta ni shughuli ya kiofisi. Nitawaambia ni jinsi gani unaweza ukaishi na hawa watu kwa kukusaidia.
Sawa kabisa, muda pia umetukimbia. Asanteni kwa wote ambao umetuandikia jumbe fupi hapa kupitia nambari za 0753973002. Nipitie jumbe kadhaa. Anasema anaitwa Ian, marafiki zake wananifuata sasa, nitawakimbiaje?
Yaani wanatakiwa wakuchukie. Ukishaokoka wanatakiwa wao ndio wakukwepe. Sasa lazima nikuulize wewe kama kweli unaishi katika haki na utakatifu, alafu bado wale marafiki zako waendelee kukupenda. Mimi nilipokoka alikuwa ananiambia, wai yule ameshakuwa mlokole. Yaani tena wanasema kabisa yule achana naye, yule sasa hivi ameokoka. Sasa wewe kama hueleweki unawezaje kutoka katikati yao na unafanana nao? Tofauti tu ni kwamba unasema Bwana asifiwe, umehamia kwenye makanisa ya kilokole, lakini maisha ni yale yale. Yaani wao lazima wakugande tu, wewe ni mwenzao.
Lazima wakugande. Sawa.
Watakuganda sana. Lakini hebu kipindi kijacho tuzungumze vizuri kwa undani hapa, maana ni kweli Yesu anakuja kulichukua kanisa. Sasa anachukua kanisa la aina gani kama ndio hiyo mchanganyiko maalum?
Sawa kabisa, muda umetukimbia. 0745973002. Asanteni kwa wote ambao mmeshiriki hapo, na mama, karibu kwa kuhitimisha.
Uko na swali kubwa linakutatiza na changamoto unayo kubwa, huwezi tena kutoka kati yao ukatengwe nao, nipigie kwa namba yangu au nitumie message 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Tutazungumza taratibu saa 1 baada ya kutoka hapa. Nitakuwa nimefika nyumbani, nina utulivu, tunaweza tukazungumzana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru.
Ninasema asante kwa sababu mwanao Yesu Kristo yuko tayari kuja kulichukua kanisa. Lakini je, atakapokuja ataikuta imani duniani? Hili ni swali ambalo liko katika neno lako. Ninaomba unisaidie mimi pamoja na wasikilizaji wangu wote kuweza kujua na kuelewa tuishije ili Yesu akija aweze kutuchukua. Tusaidie kukesha na kuwa tayari ili Yesu akija asiachwe hata mmoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.